William Wanda. William Wanda.
Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi mkuu 2027, utakuwa ni uchaguzi wa makabiliano makali. Wananchi upande mwingine wako na hasira, wanataka kumpeleka Rais William Ruto nyumbani. William Ruto naye yuko na uchu wa kutaka kusalia madarakani, na wananchi na wao wamesema kwamba watachunga kura zao. Kwa hivyo ule uchaguzi utakuwa ni uchaguzi wa makabiliano makali. Sasa hii leo kuna kanda ambayo inazidi kusambaa mitandaoni kutoka Emurua Dikirr, mahala ambapo wananchi wamehama kutoka kwa chama cha Rais William Ruto cha UDA na wameingia kwenye chama cha Rigathi Gachagua cha DCP. Wananchi hawa wamesikika kwenye kanda wakisema kwamba William Ruto one term, na wameonekana wakisema kwamba chama sasa ambacho kitavurumisha eneo la Emurua Dikirr ni DCP. Maneno haya yanakuja kipindi ambapo kuna uchaguzi wa by election ambao unatazamiwa kuandaliwa Emurua Dikirr ili kujaza pengo lake ama pengo ambalo liliweza kuachwa na mbunge Johana Ng'eno ambaye aliweza kuaga dunia. Na haya yameweza kukuja baada ya mchujo wa chama cha UDA kumalizika wiki iliyopita, mahala ambapo wananchi wengi hawakuweza kuridhika na yale maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na chama cha UDA kwamba Dollar Line aliweza kumshinda kijana machachari mwenye anaitwa Blue.
DCP. DCP. Haya, Ndutu. Tuta. Ndutu. Tuta. William. Wanda. William. Wanda. DCP. DCP.
Nina imani kwamba umeweza kutazama. Wacha niweze kukukaribisha tena mpenzi mtazamaji, ni kuombe tu, iwapo unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde moja mbili tatu, kapige subscription, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Tafadhali, mumeweza kuona hao ni wazee wanazungumza, sio vijana wa Gen Z. Hiyo ni kumaanisha hata nyumbani kwake Rais William Ruto, mahala ambapo anaaminia kwamba ile ngome yake atapata 100% of votes, unaona wanasema kwamba Ruto one term, chama ni DCP. Remember, in Emurua Dikirr, Narok County, in this constituency, it is dominated by the Kalenjins. These are the people President Ruto is banking on that they will vote for him 100%, ambao wanasema kwamba William Ruto one term. Ladies and gentlemen, William Ruto kupata hata kura milioni 1 katika uchaguzi ujao itakuwa ni mtihani mkubwa. Mbona ninazungumza hivyo? Hii ndio ground, hii ndio ground ambayo inazungumza, and you cannot tell me that these wazees were paid to chant William Ruto one term. Never. Unajua hawa wazee kutoka upande wa Emurua Dikirr wamepitia matatizo. Most of these people were evicted from Mau Forest. President Ruto used the Mau Forest evictees as his campaign tool, eti kwamba akishinda uchaguzi atawatetea. Amewatetea? Amewalipa? Amewapea makazi? No. Sasa most of these people are the evictees of Mau Forest. Most of these people are the Angata Barikoi land owners ambao wamefukuzwa kutoka kwa mashamba yao kwa sababu kuna kiongozi kutoka kwa hii serikali ya Bwana Ruto mwenye ameweza kuiba mashamba ya wananchi pale. Na ndio maana unasikia wananchi wanasema kwamba hawataki kusikia stori za William Ruto. Unajua mbunge mwenye alikuwa anatetea watu wa Emurua Dikirr ni Johana Ng'eno, yule ambaye aliweza kuaga kwa ajali ya ndege. He was the only person, the only hope for the Emurua Dikirr. Baada ya kuaga dunia, hawana hata imani na kiongozi yeyote mwenye atakuja. Kwa nini? Angalia jinsi ambavyo hata uchaguzi wa chama uliweza kuandaliwa juzi tu siku ya Ijumaa wiki iliyopita upande wa Emurua Dikirr. Unajua Bwana Johana Ng'eno alikuwa anapingana na hata William Ruto, alikuwa anapingana na William Ruto kabisa, na hakukuwa anataka wananchi waweze kunyanyaswa. Na mtu ambaye alikuwa anajua jinsi ambavyo Ng'eno alikuwa anafanya kazi ni personal assistant wake mwenye anaitwa Bernard Ng'eno aka Blue. Sasa wananchi kwenye mchujo wa chama wakampigia Bernard Ng'eno Blue kura aweze kuendeleza legacy ya Johana Ng'eno. Lakini wakaona kwamba Bernard Ng'eno Blue, serikali ikaona kwamba Bernard Ng'eno Blue yuko na spirit ya Ng'eno ya kukataa wananchi wasinyanyaswe, wakamuibia kura, wakapea mtu ambaye anaitwa Dollar Line. And I'm being told there is a campaign ambayo imekuwa launched kumpembeleza Bernard Ng'eno Blue asiende kugombea kupitia independent or as an independent candidate, kwa sababu William Ruto akishindwa pale itakuwa ni aibu. Na mimi ninataka niweze kumpea Rigathi Gachagua challenge. Unaona wananchi wanaimba DCP kwa ground. Why can't you pick any person, any politician from Emurua Dikirr, give him a DCP certificate to challenge Dollar Line wa UDA? Because wananchi hawakuridhika na jinsi ambavyo nomination ya chama iliweza kufanywa upande ule. Now that Rigathi Gachagua anataka kupopularize chama chake countrywide, si achukue kiongozi hata dola ama aende apembeleze Blue mwenye alinyimwa tiketi, aende atafute kiongozi mwingine yoyote kutoka upande wa Emurua Dikirr ampe ticket ya chama cha DCP, and Rigathi Gachagua aende apige kampeni pale. And by the way, nimeweza kupokea taarifa kwamba Riggy G atakuwa Emurua Dikirr tarehe 10 na ngapi, 9 mwezi wa 4. Mbona Gachagua asiende pale aende apige kampeni apee mtu tiketi ya chama to challenge President Ruto's UDA in Emurua Dikirr? Kwa sababu let me tell you Maina, Emurua Dikirr imekuwa opposition kwa muda mrefu. Wao hawafuatangi serikali, wanaweza wakapigia candidate hata wa independent kura. Kwa hivyo let Rigathi Gachagua test water in Rift Valley.
Kwa sababu William Ruto amekuwa akitest maji upande wa Mount Kenya. Let us now see Rigathi Gachagua's influence in Rift Valley by endorsing any politician from Emurua Dikirr and campaign for him, because ninajua tarehe 19 mwezi wa 4 wataenda pale. Let me confirm whether is tarehe 19. I have my own sources ambazo ziliweza kunipasha kwamba mwezi wa 4 Rigathi Gachagua atakuwa pale. Kidogo tu niweza kuambia siku kidogo tu kidogo tu, kwa sababu we want Rigathi Gachagua to challenge William Ruto. We want Rigathi Gachagua to make sure that President Ruto is being challenged even at his home. Ya, ni tarehe 19 mwezi ni wa Aprili, siku ya Jumapili. Let them endorse any politician from opposition and see how the elections will be carried. From the look of things, William Ruto kupata kura hata kutoka eneo la Rift Valley, maybe atapata asilimia kidogo sana au zikuwe divided, because hata wananchi kuna wenye hawajaweza kuona maendeleo yake eneo la Rift Valley, and that is the reason as to why they are saying President Ruto one term. I don't know what is your take. Wewe ni one term ama wewe ni two term? Sema nasi.